Taharuki inaendelea kuwakabili wakazi wa eneo la Meko Kusini, mahala ambapo miili ya watu hao imeokotwa, huku maswali mengi yakichomoza kwa wananchi wakijiuliza nini chanzo cha vifo hivyo. Wakati maswali hayo yakikosa majibu, hadi wakati huu hakuna mwananchi anayefahamu majina wala makazi ya wanawake hao waliouawa. Badala yake jukumu hilo wanalielekeza kwa jeshi la polisi kubaini chanzo cha vifo hivyo.
Mimi nimekuwepo tu ndani nimetulia leo na hali ya mvua mvua hivyo. Mara akaja jirani yangu mmoja akaniambiaje, bwana, kuna tukio huku, kuna watu wamebakwa. Wapi? Mtoni kule. Ndo kuteremka hapo majira kama ya kwenye saa 6 hivi. Nikateremka mpaka hapa mtoni, kweli nikakuta kuna mama mmoja hapo mtoni hapa na wa pili na watatu.
Yaani kwa kweli ni tukio kubwa ambalo linasikitisha. Wadada wamebakwa, wamechinjwa kikatili. Kwa kweli yani tunasikitika sana Watanzania. Serikali inatakiwa vitu kama hivi ichunguze sana kwa umakini sana, kwa maana ijulikane ni nani kafanya hichi kitendo.
Watakuja walaaniwe sana, maana sisi Wakristo huwa tunajitahidi sana kwenda makanisani kwa kuomba wale waliofanya hichi kitendo, kama ni watatu au ni wanne, naomba serikali ya Mama Samia Suluhu ifanye kazi yake.
Scholastica Barnabas ni mwenyekiti wa mtaa wa Meko Kusini.
Maiti ya kwanza ilikuwa imelala chali na inaonekana kama vile amekatwa panga, niliona kichwani, upande wa kichwa. Maiti ya pili ilikuwa imeegemea kwenye kama kishimo cha maji hivi, sikutambua kama amekatwa au vipi. Ya tatu ilikuwa imefunikwa. Kwa hiyo pale sikuweza kuchunguza mimi miili ile.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Gideon Msuya akizungumzia swala hilo kwa njia ya simu amesema huu ni muda mwafaka sasa kwa wananchi kushirikiana na jeshi hilo ili kuwabaini watu waliohusika na ukatili huo.
Chanzo bado kinachunguzwa, hamna famiki majina wala wanakoishi. Miili iko mochwari, walikuwa na majeraha ya vitu vya kale maeneo mbalimbali ya miili yao.
Miili ya wanawake hao waliouawa wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 18 hadi 25 imekutwa ikiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali ikiwemo shingoni, huku ikihisiwa kwamba huenda walikuwa wakitetea uhai kabla ya kifo.